Zangu tumefika hapa Usagara, lakini kabla ya Usagara nilifika mpaka kwenye chanzo kuona hali ya utekelezaji wa mradi wa maji. Kuna mambo ambayo nimeyagundua. Moja, uzembe. Miradi ipo na kazi inafanyika, lakini kuna uzembe ambao unataka kujitokeza. Hatutouvumilia huo uzembe. Wana Usagara hawahitaji maneno mengine, wanachohitaji nini? Maji. Twendeni tukafanye kazi, tuwapatie watu maji. Katibu Mkuu, eneo la Misungwi kwa hali niliyoiona kuna mambo mimi nimeobserve. Moja ni wilaya ambayo ina miradi mikubwa na ya kimkakati. Niombe jicho la wizara, jicho lako kama mtendaji mkuu lazima lielekezwe Misungwi ili kuhakikisha miradi ambayo mikubwa tuliyoianza ikamilike kwa wakati na wana Misungwi waweze kupata huduma ya maji safi na salama, wafurahie kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na mbunge wao, wafurahie kazi nzuri iliyofanywa na madiwani wao, wenye viti wa vijiji pamoja na rais wao Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumekuja na katibu mkuu, mmoja ya maelekezo wakandarasi ambao wanahusika na juu ya utekelezaji wa miradi hii ya maji hapa Misungwi, kesho kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya waje tuweze kukabana namna utekelezaji wa hii miradi. Lakini eneo lingine ni kibali kilichotakiwa kutoka kwamba kuna mabadiliko ya scope ya utendaji wa kazi. Miezi mitatu kibali kinakaa, haiwezekani hicho kibali, hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo tumekubaliana ndani ya muda mfupi kibali kitakuwa kimeshatoka. Ndio maana nikasema kwa kuwa wizara ipo hapo, hawa wakandarasi na watendaji ambao wanahusika na hii miradi wakae kikao kesho, na majibu yanayotakiwa kutolewa yatolewe kesho, ili kazi zifanyaje, ziendelee. Unapokuwa daktari, jukumu lako ni kutibu wagonjwa. Sisi tumepewa dhamana ya Wizara ya Maji, jukumu letu ni kuwapatia maji nchi. Lakini kuna wagonjwa wengine ni wa dharura. Usagara ni watu wa dharura, lazima tuwasaidie. Kwa hiyo twende tukapekue, kama kuna sehemu tunadaiwa ilipwe fedha, lakini lazima mambo yaweze kwenda. Eneo lingine nililoligundua, watendaji RM na DM, jamii ipo na viongozi wapo.
Naam, mheshimiwa.
Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama. Lazima mkubali kufanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wa chama na viongozi wa serikali, utafanikiwa.